Mwaka wa 2025 ni mwaka ambayo imekuwa imemfavor Marioo sana kwa wasanii wote hapa East Africa, okay? So Marioo amesha release album ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Godson ambayo ilifanya vizuri sana. Sasa hivi tena ametangaza kuachilia album ambayo inaitwa Dunia, okay? Na tena amepost akasema anytime wimbo inaweza ikaingia pale YouTube na ni album mpya, okay? So Marioo hii mwaka amefanya nyimbo ambazo zimeenda sana Afrika nzima pamoja na East Africa na ikampatia nafasi sana kwenye game. So Marioo aliweza kutoa wimbo ambayo inaitwa Nairobi 7 months ago ambayo mpaka sasa hivi iko na 3.3 million views on YouTube, na akatoa Tete ambayo iko na more than 22 million views 3 months ago, na akatoa wimbo ambayo inaitwa Haha ambayo iko na 3.1 million views in one month, na akatoa Mvua 3 weeks ago na iko na more than 2 million views pale YouTube. So sasa hivi tena Marioo ametangaza kuweza kuachilia album anytime, anataka kulipua, of course anataka kulipua dunia. Amekuja na album ambayo ako sure inaenda kutikisa dunia nzima, ndio kwa maana ameiita Dunia. Okay? So album ambayo Marioo alitoa pale Januari mwaka ikianza ilikuwa inaitwa The God Son ambayo ilikuwa na nyimbo zaidi ya 17, na alitoa wimbo kali kama Alabdulai, akatoa wimbo ambayo inaitwa My Daughter, akatoa wimbo ambayo inaitwa Soba akiwa amemshirikisha Alikiba, akakuja akatoa wimbo na Bien Nairobi ilikuwa kwenye hiyo album, akakuja akatoa wimbo ambayo inaitwa Dar es Salaam ambayo ilifanya vizuri lakini haikufikia Nairobi. Akakuja akatoa wimbo ambayo inaitwa Happiness akiwa amemshirikisha Ken Soul. Akakuja akatoa wimbo ambayo inaitwa Wangu akiwa amemshirikisha Harmonize. Akakuja akatoa wimbo ambayo inaitwa No One akiwa amemshirikisha King Promise na nyingine nyingine ambazo ziliweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. So what do you think about Marioo venye amezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, as in yeye hafuati scandal, yeye hafuati mambo mengine, ni wimbo tu na wimbo inaenda bila hata yeye mwenyewe kusukuma kwa nguvu ama kwa kasi. So Marioo ni msanii ambaye amekuwa aki stand on his own tangu mwanzo. Yeye hajasimamiwa na record label kubwa kama WCB ama kuweza kusponsor na msanii kama Diamond Platnumz ambaye akikupatia platform lazima uweze kutoboa. So yeye amekuja tu from underground na akaweza kutoboa kutoboa kutoboa, anza kufanya collaboration na kidogo akapenya Afrika because yeye ni msanii wa Afrika, yeye sio msanii wa Kenya tu ama East Africa tu, ni msanii mkubwa sana. So what do you think about Marioo? Unaweza kutuachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ.